Dodoma.
Yeah.
Labda unaweza ukawajuza wananchi nini hasa ambacho kinaenda kutokea huko.
Weka crown vizuri hiyo. Sio basi.
Yes, tumekuja Dodoma, makao makuu ya nchi, na hapa tunaanza safari moja kwa moja tunaelekea Kibaigwa. Lengo kubwa la familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Ghalib Said Mohamed ambaye leo anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kwa lugha ya kigeni unasema leo ni birthday ya Ghalib Said Mohamed. Lengo kubwa ni kuja kumsupport kwenye hafla hii, na yeye ameidedicate siku hii kwenda kusaidia jamii yenye uhitaji. Yako matukio tofauti tofauti ambayo yatakwenda kufanyika siku ya leo huko Kibaigwa, ambao ndugu zangu waandishi wa habari, kwa sababu tuko pamoja, mtakwenda kuyaona. Lakini lengo kubwa la sisi kuja hapa ni kusherehekea sherehe ya Ghalib Said Mohamed.
Safari kwa upande wako ulikuwa unaionaje? Yani tueleze.
Tumesafiri na treni za kisasa kabisa. Tumie fursa hii pia kumshukuru sana, kumpongeza watu hata kama wapendi, lakini ndio ukweli. Ipo kazi nzuri anaifanya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo hii kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma tumetembea kwa masaa 3.
Usimshike mwenye beba
Safari safi kabisa, treni siti, tumekaa luxury, tumekula, tumeenjoy, tunatembea, tunapiga story.
Zuberi usinishike.
Haya ni matunda ya kazi nzuri ambayo rais yetu kayafanya. Kwa hiyo wakati mkizungumza mengi kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msisahau pia kutaja namna gani ameifanya safari ya Dar es Salaam Dodoma iwe go and return ya siku moja na mtu uchoke, yaani unafika ukiwa na nguvu zako.
Kusema matukio yatakuwa mengi, nimekuwa interested, tunaweza tukamega hapo matukio mawili matatu.
Yeah. Matukio haya sasa ni surprise, inabidi tuende tukayaone yote kwa pamoja. Taanza la kwanza mpaka la mwisho. Yako matukio ya kijamii, kuna misaada itatolewa maeneo mbalimbali, lakini kuna kabumbu itapigwa huku leo. Kuna vitu vingi sana vitafanyika huku. Kwa hiyo twendeni kwa pamoja tukaenjoy. Bosi akiwa na furaha kama leo, maana leo bosi ana furaha, unaweza ukafanya lolote leo. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, muitumie hii siku vizuri.
Unaweza ukapita kumshika hata bega.
Leo ndiyo siku chama cha waokotaji Tanzania kitakwenda leo kuadhimisha pia maadhimisho ya maokoto.
Mwenyekiti pia wewe.
Kwa sababu bosi ana furaha. Bosi akiwa na furaha leo, umoja wa waokotaji leo naamini tuko vizuri.
ALLY, ni birthday ya GSM. GSM ni bosi wa Yanga. Kuna utofauti gani wa bosi wa GSM na mabosi wengine?
Yes. Tofauti ya bosi GSM na mabosi wengine. Kwanza amepata bahati, Ghalib Said Mohamed amezaliwa na amekuwa shabiki wa Young Africans. Hiyo ni bahati kubwa sana ambayo ameipata. Mwenyezi Mungu amjalie. Lakini pia Mungu amempa moyo wa huruma, moyo wa upendo kuhakikisha anasaidia wengine ambao wanahitaji. Kwa sababu mimi namfahamu Ghalib Said Mohamed, siwezi kusemea mabosi wengine. Mimi nitamsemea mtu anayemfahamu, anafanya kazi nzuri kwa ajili ya jamii yake, anafanya kazi nzuri kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Na sisi Yanga sasa, kwa sababu tunaelekea kwenye mechi ya tarehe 26 inshallah dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa tunaamini sadaka ambazo zitatolewa leo pia ikifika muda wa dua, na mimi nitachomeka ya kwangu pale kwa ajili ya Msudani. Lazima niyaweke. Nitaweka pale dua yangu kwa ajili ya Msudan siku ya Jumanne inshallah Novemba 26.
Hichi kinachofanyika hapa kitakuwa na athari yote kuelekea mchezo huu, kwamba ni miongoni mwa yale mambo ambayo yanaelekea kwenye mechi hiyo?
Tunakwenda kwenye hii mechi muhimu, na moja katika jambo zuri, tunakwenda kwenye wiki ambayo bosi atakuwa na furaha. Unajua tajiri asherehekei siku moja birthday yake kama wewe Jadu, Unazaliwa asubuhi, jioni umeita washikaji, mmekula keki, kesho unaenda kupambana. Tajiri anasherehekea wiki nzima, wiki mbili anaweza akawa anasherehekea tu. Kwa hiyo na sisi mechi yetu imeingia kwenye sherehe za tajiri. Na ndio maana tukaiweka ikawa ni Dube Day. Kwa hiyo tunaamini pia tajiri atakwenda kutabasamu. Kwa hiyo hata kubali na yeye kwa namna yoyote ile furaha yake mwezi huu wa furaha yake ukavurugika. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mechi ya Al Hilal Omdurman ndio mechi ya kwanza ambayo wachezaji wa Young Africans na wao watakwenda kufanya kazi yao kwa ajili ya kumpa tabasamu Ghalib Said Mohamed. Kwa hiyo mechi haiwezi kuwa mechi ya kinyonge, itakuwa mechi kweli na kitapigwa kweli kweli pale Benjamin Mkapa.
Na kwa kumalizia, tujipongeze tuliozaliwa mwezi mmoja na Ghalib Said Mohamed.
Wewe hujazaliwa mwezi mmoja na Ghalib Said Mohamed. Wewe umezaliwa mwezi wa 11. Ghalib kazaliwa Novemba. Tofauti.